Leo kaimu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi amezungumza na waandishi wa habari na kutolea Leo makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi amezungumza na waandishi wa habari na kutolea ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea au kinachozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kufuatia aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia kuenda kuzungumza na msajili wa vyama vya siasa nchini. Na sasa wametoa tamko au angalizo kwa msajili wakimtaka asimamie maamuzi yake ofisi yake iliyotoa awali na kumwacha Mbatia asubiri maamuzi ya mkutano mkuu baada ya wajumbe kumsikiliza ndipo atakapoamua hatima yake. Kwa hiyo tumsikilize alichokizungumza makamu mwenyekiti wa chama hichi ambacho amezungumza na waandishi wa habari leo. Alikuwa na mengi ya kuzungumza na ufafanuzi mzuri ameutoa, tumsikilize.
Si tatizo kwa mwanachama yoyote kukutana na ofisi ya msajili au kukutana na msajili wa chama cha siasa, mwanachama wa chama cha siasa kukutana na msajili wa vyama akazungumzia mambo ya siasa, kwa sababu ndio sehemu yake. Lakini tulipata mshtuko kwamba huyu bwana Mbatia tayari sisi tulishamsimamisha, na tarehe 23 katibu mkuu wa NCCR Mageuzi alikusanya minutes zote za kikao cha tarehe 21 na kuzisubmit kwa msajili wa vyama, na tarehe 25 au 26 kama nakumbuka vizuri, msajili wa vyama alitoa tamko kwa kukitambua kikao chetu kwamba ni kikao halali. Sasa kilichotokea ni kwamba bwana Mbatia amekwenda kule na delegation yake ya kuzungumza na msajili. Hatujui kwa mantiki gani alikuwa anadhani, kwa sababu hatuwezi kumhoji kwa nini amekwenda, kwa sababu kanuni zinamruhusu yeye mwenyewe kwenda kuzungumza na msajili, kwa sababu ni utaratibu wa msajili wa vyama kuzungumza na wanachama wote. Lakini tatizo lilitokea kwa msajili, ambapo kwa tunapata mashaka kwamba hata msajili amekuwa kimya, mazungumzo yake na bwana Mbatia hayajatoka katika jamii, tukajua kwamba wamezungumza nini, kwamba kwa ajili ya kutafuta reconciliation au kitu gani, au walikwenda kwa mantiki gani, hatufahamu. Lakini tukapata taarifa kwamba baada ya bwana Mbatia kufika pale, wakatangaza katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo magrupu yetu ya chama kwamba wao wamesharidhiana na msajili wa vyama na mambo yote yanaenda vizuri na wakati wowote wao watarudi ofisini. Sasa wasiwasi wetu kwamba msajili wa vyama asije akatumika kuwa double standard, kwa sababu mahakama kuu haiwezi kutengua hukumu ya mahakama kuu. Mahakama ya rufaa, mahakama ya mkoa haiwezi kutengua hukumu yake, ni lazima iende juu. Sasa tunapata wasiwasi kwamba ukimya umekuwa mzito sana, na sisi huku tunajiandaa kurudi ofisini, na msajili hajazungumza kwamba walizungumza nini na bwana Mbatia, na wakati wao bado wanajinata katika vyombo vya habari kwamba watarudi ofisini. Sasa tuna wasiwasi na msajili wa vyama vya siasa asije kuwa anataka kutumika sasa kutuchafua. Tunamwamini, lakini kama mwanadamu tunaanza kupata wasiwasi, kitu gani kinataka kufanyika, kitu gani kinaendelea hapo? Kwa sababu kama msajili alishatoa maamuzi, bwana Mbatia alikuwa asiende kwa msajili sasa, akakate rufaa huko juu kwa waziri husika au mtu yote ambaye kwa anaona kwamba anafaa. Lakini sasa kuna ukimya mkubwa, sasa tuna wasiwasi, turudi ofisini sisi au watarudi ofisini wao? Sasa tulikuwa tunatoa tahadhari kwa msajili wa vyama kwamba swala alilokwisha kuliamua si vizuri kuliingilia tena, Aache taratibu zetu za vyama zifanye kazi kama tulivyojiwekea kwenye taratibu za kikanuni, kisheria na kikatiba, kwamba mtu akishasimamishwa na kikao kilichomsimamisha anakata rufaa kwa kikao kinachofuata kikubwa yake. Kwa hiyo tulikuwa tunamwomba msajili amwache ndugu Mbatia ambaye kwa jana tu tumeshampatia mashtaka yake. Amwache ndugu Mbatia aje kwenye mkutano mkuu ajieleze, wajumbe wakiridhika watamwacha aendelee, wakisema basi waliopo tutaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa tahadhari kwenye ofisi ya msajili wa vyama kwamba haya masuala ayaache, sisi hatuna mgogoro, sisi tulichokifanya ni mabadiliko tena ya muda mpaka hapo wenye mamlaka mkutano mkuu utakapokuja kuamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tunamuomba sana msajili asimamie maamuzi yake aliyoyatoa na asije akaingilia kuja kutuchafulia chama.